Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa leo, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza Mheshimiwa Rais kuongea hadharani mbele yako tangu uniteue kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa imani yako kubwa kwangu, mimi na wenzangu uliotukabidhi dhamana kwenye wizara hii. Jambo moja tunakuahidi, hatutakuangusha. Kwa niaba ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kikao hichi. Huu ni uthibitisho kuwa suala hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miezi kama 10 na siku 19 hivi za uongozi wako kama rais wa nchi yetu, ulioyafanya kwa nchi yetu na Watanzania yanathibitisha umahiri wako, uwezo wako, ujasiri na uzalendo wako, lakini kubwa, mapenzi yako makubwa kwa Watanzania. Umefanya mengi na kwa hakika Watanzania wanajua, Afrika inajua na dunia sasa inatambua. Na sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Tunakuombea afya njema, maisha marefu, uendelee kutuongoza. Mheshimiwa Rais, mkutano huu wa leo ni mwendelezo wa ushahidi wa jitihada zako kubwa unazofanya za kuhakikisha unabadilisha maisha ya Watanzania. Chini ya uongozi wako umeamua kujenga Tanzania ya kidigitali. Mradi mkubwa wa Digital Tanzania ni mtoto wako halisi, na mfumo wa anuani za makazi ni moja ya hatua muhimu katika kuijenga Tanzania ya kidigitali. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa, mfumo wa anuani za makazi ni miundombinu unaotambulisha mtu alipo, anapopatikana ama anapotakiwa kuhudumiwa, iwe nyumbani, ofisini ama eneo la biashara. Mfumo wa anuani za makazi una tija na manufaa mengi kwa nchi na wananchi wake katika zama hizi za uchumi wa kidigitali. Mfumo huu utawezesha uchumi wa kidigitali nchini, hivyo ni muhimu kutambua kwamba maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanategemea sana mifumo ya utambuzi, hususan mfumo wa anuani za makazi. Mheshimiwa Rais, utakumbuka mwaka 2020 wakati unaomba kura za Watanzania, uliwaahidi Watanzania kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 kuwa kufikia 2025 kila Mtanzania atakuwa na anuani ya makazi yake, eneo lake la kazi au biashara. Na hapa naomba kunukuu ilani kama ilivyo, ibara ya 61M ilisema ikiwa CCM itachaguliwa, itaielekeza serikali yake kuhakikisha anuani za makazi zinawekwa nchini ili kurahisisha upatikanaji, utoaji, ufikishaji na wa huduma mbalimbali. Pamoja na machimbuko mengine ya mfumo huu wa anuani za makazi kama ilivyoelezwa na walionitangulia. Mheshimiwa Rais, mfumo huu ni sehemu ya mkataba wako na Watanzania. Kwa hiyo kuutekeleza, unatekeleza ahadi yako. Mheshimiwa Rais, kupitia wizara ninayoiongoza umenikabidhi dhamana ya kuhakikisha nchi yetu inafikia na inanufaika na uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali utafikiwa endapo tutajenga miundombinu wezeshi. Mkongo wa Taifa na mfumo wa anuani za makazi ni moja ya miundombinu wezeshi inayotekelezwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa upande wa mkongo, Mheshimiwa Rais, tumefikia 55% ya lengo ambalo tungelifikia mwaka 2025, ambapo zimejengwa kilomita 8,300 kati ya kilomita 15,000 zitakazotimiza lengo la kila mwananchi kupata internet ya kasi au broadband. Lakini kwa upande wa anuani za makazi ilipangwa na kwa ahadi ya ilani ya uchaguzi kwamba kufikia 2025 jumla ya kata 4,067 ziwe zimewekewa miundombinu ya anuani za makazi. Hadi sasa utekelezaji umefanyika katika kata 135 ambayo ni sawa na 3% tu. Ukweli huu wa kasi ndogo ndio uliopelekea uamuzi wa kubadili mkakati wa utekelezaji. Na hapa leo tupo kupokea maelekezo yako ya namna bora ya kutekeleza mfumo huu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kupata nafasi ya kuungana nasi katika jitihada hizi. Mheshimiwa Rais, Dhamira ya wizara ninayoiongoza kwa kushirikiana na wadau wengine ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi anakuwa na anwani ya makazi ifikapo mwezi Mei 2022. Ukamilishaji huu pamoja na manufaa makubwa yatakayopatikana utakuwa na tija katika zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agasti mwaka huu 2022. Wizara tayari imejenga uwezo kama walivyosema wenzangu kwa watendaji na wataalamu wa mikoa na halmashauri zote nchini 196 za Tanzania bara na Zanzibar kuhusu utekelezaji wa matumizi ya programu tumizi ya mfumo. Wataalamu hawa watawajengea uwezo watendaji wa vijiji na mitaa ambao watatumika katika kukusanya taarifa za anwani na makazi na kutoa anwani husika kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, wizara yangu kama mratibu na mtaalamu wa mfumo tunaahidi kutoa ushirikiano kwa viongozi katika ngazi zote, wadau wote, kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na anwani ya makazi katika muda uliopangwa ili manufaa ya mfumo huu yaonekane na kuleta tija kwa wananchi. Ili kutekeleza hili, tumeandaa mwongozo ili kurahisisha utekelezaji katika halmashauri. Aidha, kupitia bajeti ya wizara yangu ya mwaka 2021/22 tulitengewa kiasi cha shilingi bilioni 45. Hata hivyo, hadi kufikia mwezi Februari, wizara imepokea kiasi cha shilingi bilioni 13.2 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Rais, kiasi cha shilingi bilioni 28 zitagawanywa katika mikoa yote bara na Zanzibar kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa haraka na tija. Aidha, tutaendelea kuboresha programu tumizi pamoja na uendelevu wa mfumo ili kufikia lengo lililokusudiwa. Mheshimiwa Rais, labda hapa niseme kidogo. Mradi huu kwa mpango wa awali ungetekelezwa kwa kutumia karibia bilioni 700 na ilikuwa utekelezwe kwa miaka 5. Lakini kwa uamuzi ulioamua na maelekezo uliotupa, baada ya kubadilisha mpango ambao leo utauzindua, mradi huu, mfumo huu utatekelezwa kwa kutumia hizi bilioni 28. Umeokoa zaidi ya bilioni 668 ambazo zingetumika kutekeleza mradi huu. Sasa Mheshimiwa Rais, sio tu kwamba serikali yako ya awamu ya sita inatafuta fedha ndani na nje ya nchi ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini hata hizo fedha zinazopatikana unazisimamia na kuzielekeza zitumike vizuri. Wenye maneno wacha waendelee kusema, kazi unaoifanya kubwa, rasilimali zetu unazisimamia vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya na kuthibitisha dhamira yetu ya kuhakikisha tunakamilisha mfumo wa anuani na makazi kabla ya sensa ya watu na makazi, hadhira iliyopo mbele yako pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wanakusikiliza nchi nzima wapo tayari kukusikiliza, kupokea maelekezo yako yatakayowezesha kuunganisha jitihada ili kila mwananchi aweze kupata anuani yake ifikapo mwezi Mei 2022. Mheshimiwa Rais, wizara anayoisimamia maeneo mengine yote nataka nikuhakikishie yako salama. Wanahabari na habari ziko salama, mawasiliano yako salama, teknolojia ya habari iko salama. Mheshimiwa, wewe chapa kazi, huku tunakuwakilisha vizuri.